Kuna ile process ya kuweza kudeclare kitu gani imefanyika. Kwa hivyo hata kama ile ya Garissa na wapi na wapi, kuna ile principles na ile vitu ya citizen journalism haiko. Mbona mtu ambaye huwa anatengeneza baiskeli pale Landhies Road haitwi citizen engineer? Maana hakuna kitu kama citizen journalism. Mwandishi ni mwandishi wa habari na kuna tofauti.
Ningependa kuchangia.
Hakuna vitu ati mobile journalism. Story tu hizo.
Wacha nikuulize Eric, kuna kule kupapia kwamba nataka niwe wa kwanza kupasha hii taarifa na kwa hivyo nataka niweke in its raw form kwamba sita edit, sita hariri, sitafanya chochote.
Ile si uandishi wa habari.
Kuna kule kukimbilia na inatokea mara nyingi kwamba inatukumba hata sisi ambao ni wanahabari.
Yani kuna mambo mawili ningependa kuchangia katika hilo swala, kwa sababu ya kwanza lazima tuwe tunadhibiti hizi vyombo vya habari na pia hizo mitandao za kijamii. Hiyo ndio kwa sababu kuna ukiangalia hizi wanaomiliki hizo mitandao za kijamii utapata kwamba kuna wale wanaitwa content moderators, na kwa hivyo inatakikana kwamba serikali ifanye kazi na wenye wanamiliki hizo mitandao ili kitu kama hicho kisipotokea, ikiingia hata kwa kibahati, kwa sababu huwezi dhibiti tabia ya binadamu. Binadamu wako na tabia nyingi sana. Kwa hivyo inatakikana kwamba ukidhibiti hizo mitandao, kisa kama hicho kitokea inatolewa mara moja ili isienee ama isiende viral, lakini utapata kwamba hatuna hizo sheria ama kuangalia vile tunaweza angalia. Jambo la pili, serikali pia lazima sasa iwe macho. Kisa kikitokea iwe pia inaweza toa habari immediately, kwa sababu kama kile kifo cha Ogolla kilipotokea ilichukua karibu masaa 6-7 kabla serikali haijatoka na kuelezea Wakenya kwamba tumekuwa na ajali ya ndege. Hata kama kusema tu tumepata ajali ya ndege, lakini bado hatuna
Swala zuri sana ile umezua, lakini kule kutopasha habari kwa wakati, je, kunachangia pia katika kutoa
Yeah, inachangia. Inachangia kwa sababu ya
ule muda unaozungumzia ambao unastahiki pengine ki mtazamo wa serikali kwamba tuchukue muda kabla ya kuarifu, lakini ile pia nayo inatoa nafasi kwa watu kutoa habari ambazo pengine hazijathibitishwa, ni potofu na kadhalika.
ndio kwa sababu nilikuwa nasema kwamba serikali pia lazima ijue tuko 2024, bado hatuko 1963 ambapo unaweza kaa na habari siku mbili kabla hujatoa na hakuna mtu anajua kinachoendelea. Lazima ijue kwamba habari kama kisa kama hicho kikitokea baada ya dakika 10 ya dakika 20 itoke serikali iseme tumekuwa na ajali ya ndege, lakini bado tutawapatia habari nyingi baadaye, lakini kwa sasa mjue tumekuwa na ajali ya ndege, lakini bado tunajaribu kukusanya yale mambo yaliyotendeka, alafu tutaeleza baadaye. Lakini tukinyamaza masaa 6 masaa 7 unapeana nafasi ya habari gushi, watu kuanza kuenea uvumi kule katika mitandao. Alafu pili, pia picha kama hizo serikali pia lazima iweke mikakati kuhakikisha kwamba ukiweka for example kama hizo picha zilikuwa za ndege za Ogolla ama hii watu wakizama, inakuonyesha kwamba ikiwekwa inatolewa. Na hivyo ndio inavyofanyika katika nchi zingine za huko nje. Unapata kwamba ukileta habari kama hii ambayo inaweza leta msukosuko inatolewa immediately, na unapata kama hizi vyombo vya hizo mitandao za kijamii wako na jukumu ya kuhakikisha kwamba habari kama hizo zinatolewa. Hata saa hizi ukiweka kitu katika for example, kwa Facebook, alafu utapata dakika kidogo utapata imetolewa, hata hiyo akaunti yao inafungwa. Na hivyo ndio kwa sababu tunataka ifanywe, kwa sababu huwezi dhibiti tabia ya binadamu. Kuna wale ambao wako excited, wanataka wakuonyeshe vile inavyofanyika, lakini unajua wao sio wanahabari professional, wanahabari kama sisi ambao tunajua athari ya kutoa habari kama hiyo.
Asante.